Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Ni shamla shamla katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo chuo cha walemavu cha VETA Sabasaba kimefanya maadhimisho hayo kwa kutoa misaada mbalimbali katika shule ya Tumaini Viziwi iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Singida. Mara baada ya kukabidhi vifaa hivyo, mkuu wa chuo hicho Bi Fatuma Malenga akazungumza nia na kwa nini wameamua kufanya hivyo katika shule hiyo.
Wenye ulemavu cha Sabasaba. Leo hii tumekuja kuwatembelea watoto wetu ambao wana ulemavu wa ukiziwi katika shule yetu ya hapa Tumaini. Ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kila mwaka huadhimishwa tarehe 8. Na uongozi wa mkoa ulitoa agizo kwamba kila taasisi iweze kufanya matukio ya kijamii. Na sisi kamati yetu tumekaa tukaona kwamba tuna watoto wetu kutoka hapa shuleni, kwa ni vema tukaja kuzungumza nao, lakini pia tukawaandalia zawadi ili iweze kuwasaidia katika mahitaji yao ya msingi. Kwa tumekuja na zawadi kama mnavyoziona, kuna sabuni, kuna kalamu, kuna peni, lakini kuna vile vya kutafuna tafuna vile, si mnaona eh? Lakini pia tukasema ni vizuri tukala keki kwa pamoja, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza siku yetu ya leo. Lakini pia tunapenda kuwaeleza tu kwamba chuo chetu kipo kwa ajili yao na ni chuo cha serikali chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Kwa hiyo ujio wetu hapa pia tumekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa mawaziri ambao wapo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na lengo ni kuwaeleza pia kwamba serikali imeandaa mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wenye ulemavu ili kuhakikisha kwamba wanapata elimu iliyo bora. Na ndio maana serikali imeanza kujenga shule mbalimbali, lakini pia inakarabati hata shule ambazo ni maalum. Watajifunza umeme, watajifunza useremala, watajifunza ushonaji, uchomeleaji, mambo ya ususi na urembo, watajifunza kutengeneza keki kama hizi na vitafunio mbalimbali. Kwa hiyo wasome kwa bidii ili watakapomaliza basi wengine wataenda sekondari, lakini wengine watakuja pale chuoni kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ya ufundi.
Bi Neema Ntandu yeye ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo ya Tumaini Viziwi, ambapo akapata fursa ya kutoa shukrani.
Tena kuwashukuru wamama hawa kwa majitoleo yao, si kana kwamba wana vingi sana, lakini ni sehemu ya kuonyesha upendo katika jamii. Hasa wameweza kuwakumbuka hawa watoto walemavu, tukizingatia hii jamii ya watoto hawa bado wanaachwa nyuma kwenye masuala na mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo kwa niaba nipende kusema asante sana kwa ujio wenu wa mama. Hatuna cha kuwalipa. Hawa watoto wanapowaona kiukweli wanafarijika mno. Ni watoto ambao wanaweza wakaletwa hapa shuleni na wakatelekezwa wengine kutokana na familia zao. Kwa hiyo madaftari, hizo sabuni zitawasaidia sana kuwaboost hasa watakapokuwa maeneo haya ya shule. Na hizi pedi kwa ajili ya wadada wetu pia tunashukuru, maana hii imekuwa ni changamoto kubwa sana hasa kwa mabinti zetu. Inafika mahali wanakosa namna ya kujisitiri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Sisi kama familia ya Tumaini, jamani, tunawapenda, hatuna cha kuwalipa.
Wote wanafunzi, wageni, karibuni, mmepokea zawadi vizuri nzuri sana, endelee kujifunza vizuri. Zawadi sana, heshima nzuri. Nashukuru.